Bana, shukrani sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako, lakini shukrani pia kwa kwamba unaendelea kushare story na habari zetu kemkem mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni BM Mbasha TV na mimi naitwa Mr Burudani, unaweza kaniita hivyo, lakini kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia BM Mbasha. Bana, kubwa zaidi kwa siku ya leo, kama umefanikiwa kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii especially bana kwenye Instagram za watu tofauti tofauti, naamini umekutana na ile ambayo naenda kukuambia bana kwa siku hii ya leo. Naamini umeona hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo awali ni ya mtoto wake Harmonize anaitwa Zuu, lakini akiwa na rafiki yake mwingine, yani mtoto mwenzake, wanacheza cheza hapo. Hii video imepostiwa na mpenzi wake Harmonize, hapa namzungumzia Posh Queen, ambao kwa siku za hivi karibuni walikuwa wanajiita Adamu na Hawa. Sasa bana, baada ya Posh Queen kuposti hiyo video akaandika my girls, yani manake akaandika wasichana wangu. Sasa watu wengi sana wamekuwa na doubt, wakawa wanasema kwamba Posh Queen anahitaji mtoto na mambo mengine kama hayo. Watu wakawa wanaunganisha pia doti. Kumbuke kwamba Harmonize alikiri akasema kwamba yeye hana mpango wa kuja kuwa na mahusiano mengine, hili litakuwa ni penzi lake la mwisho. Akasema kwamba anataka bana Posh Queen awe ni mke wake, na tunajua Harmonize alihitaji kufunga naye ndoa na alisema kabla ya birthday yake atakuwa ameshafanya hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunakisubiria watu wengi sana. Sasa moja kati ya mambo ambayo yamezungumzwa, wengi wakasema bana, ndoa huwe inakamilika au familia huwe inakamilika pale mtu anapokuwa na mtoto. Sasa wengi wakasema kwamba Posh Queen huenda labda ana mimba kwa sasa hivi, ni mjamzito, kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo anavyoposti. Lakini utakumbuka kwamba kwa siku za hivi karibuni Posh Queen hajaweza bana kujiposti yani full. Utakumbuka video zake ambazo alikuwa na posti sana ni moja ni ile video ambayo alikuwa anaenda kanisani, lakini pia video nyingine ni ile alikuwa kwenye gari kama anajisnap fulani au anajirekodi fulani, lakini hajaweza kuposti video nyingine ambayo inamuonyesha yenyewe ile ya kwenye gari. Wale wataalamu wakawa wanasema kwamba huenda ile video wakati anaposti bana alikuwa tayari ana kibendi. Sasa wengi sana wakawa wanajiuliza Posh Queen atakuwa tayari ni mjamzito, ana mimba, na wakati bado hatujaona hajafunga ndoa, hajavalishwa pete, hajafanyaje. Sasa hii watu wengi wameshindwa kuelewa, lakini utakuwa unakumbuka kwamba Harmonize ana mtoto mmoja tu ambaye ni Zuu, na yeye mwenyewe anatamani kuwa na watoto wengi, lakini kama unavyofahamu na unavyojua kwamba matamanio ya watu wengi especially labda wadada hata wakaka waga wanatamani sana kuwa na watoto. Sasa wengi wakawa wanasema labda huenda na yeye Posh Queen bana anahitaji kuwa na yeye na mtoto wake, umeona. Kwa hiyo wengi wakawa wanadai kwamba huenda labda Posh Queen ni mjamzito, au labda huenda labda Posh Queen anahitaji kubeba ujauzito, anahitaji kumzalia Harmonize. Lakini tutakuwa nakumbuka kwamba watu wengi waga wanazungumza hata mastaa mbalimbali. Mmoja kati ya staa ambao wanazungumza sana alishia kuzungumza Queen Darleen, akaja akazungumza Wema kwamba bana, ili kupendwa na mwanaume sio mpaka humzalie. Ukimzalia sio kwamba eti ndo anakupenda, lakini hiyo sijizungumza mimi, walizungumza mastaa wenyewe wa kike na wengine. Lakini mimi kubwa zaidi bana ambalo nataka nikufahamishe na kukujulisha ni hilo kwamba watu wengi sana sasa hivi wanasema kwamba Posh Queen huenda ana mimba, lakini kama ana mimba huenda sasa anahitaji kuwa na mtoto kwa sasa hivi, lakini japo mahusiano yao sio ya muda mrefu sana. Sisi tumekuja kushuhudia au kuja kuona kwamba Harmonize sasa hivi ana roll na Posh Queen. Huenda japo Harmonize alisema alishadate naye kitambo miaka mingapi iliyopita, lakini sisi tumekuja kujishangaa kujikuta kwamba Harmonize anadate na Posh Queen mpaka kufika mbali zaidi kujiita Adamu na Hawa. Lakini sisi tutazidi kukufahamisha na kukujulisha, huenda labda kama kuna ni mjamzito au ikoje, sisi tutakwambia. Kikubwa ni kuendelea kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali, tunatumia kama BM Mbasha TV. Bana, mimi naitwa Bm Mbasha na uwe na wakati mwema kwa sasa hivi.